Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7, mstari tusome wa 3, wa 4 na mstari wa 5. That is 2 Kings chapter 7 verse 3, verse 4 and verse 5. Biblia yangu inasema hivi katika Wafalme wa Pili, tusome kwa pamoja mpendwa msikilizaji, iwapo umefika pale. Kulikuwa na watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma, walikuwa nje ya milango ya mji wa Samaria, ambao walisemezana wao kwa wao, mbona tunakaa hapa tukifa njaa? Hakuna maana ya kuingia mjini kwa sababu huko tutakufa. Kwa hiyo hebu twende kwenye kambi ya Waaramu, inawezekana na wakatuue au wasituue. Hivyo basi giza lilipoanza kuingia, wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. Tupata kuendelea pale, maana walitoroka. Of course, vile Mungu alifanya tu, alikusudia. Na nikawa natafakari kuhusu andiko hili, vile ambavyo hawa ni watu ambao wamekuwa katika hiyo condition kwa muda kiasi. Ni watu ambao haikuwa ni mara ya kwanza. Ilikuwa ni hali ambayo wamekuwepo kwa muda, wamepitia hali hiyo kwa muda, wamekaa pamoja, wametiana moyo, wamepitia mambo kwa pamoja. Lakini imefika kipindi fulani tu ambapo wakafika mahali wakasemezana, wakaona hapana. Maana mambo ilikuwa worse. Haikuwa vile ilivyokuwa pale mbeleni. Ilifika mahali ikakuwa worse. Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia pale utapata kutambua kwamba walifika mahali ambapo wakasemezana, wakasema tukienda mjini tutakufa tu, tutauawa. Ama tuamue basi twende. Wakachukua hatua ambayo it was very risky, kwa sababu ilikuwa ni kama kuhatarisha maisha. Ilikuwa ni kana kwamba wanajiambia hapa kule ambako tunaenda ni kubaya. Kwa hiyo basi wakaamua, wakasema liwe liwe, wakaamua wakaenda. Na walipoenda, wakienda wakifika kwa mji wakapata hamna mtu. Chakula ambacho walitamani kipo, vitu vipo. Wengine walikuwa wanapika wakatoroka mbio, wakaacha chakula pale kimeiva. Wengine walikuwa na serve. Kwa hivyo wakapata vitu vizuri vizuri pale, wakajishughulikia kwanza, maana walikuwa na njaa. Na nikawa tafakari tu, kilikuwa ni kipindi ambacho wanapoangalia, that was their worst moment of life. Walikuwa wamefika kwa kipindi ambacho walikuwa wanasema kifo kiko tu hapa. Yaani kuna hatua tukichukua hivi kiujinga ujinga tunakufa. Na pia tusipochukua hatua tukae kiujinga ujinga tu hapa na njaa, njaa itatumaliza. Kwa hiyo basi ilikuwa either way ni hatari. But kile ambacho nashukuru Mungu ni kwamba mtu mmoja alisema, the worst reveals the best out of you. Wakati hali imekuwa mbaya sana, that is inakusqueeze mpaka unatoa your best. Do you know, ukikata tunda kama tuseme ndimu, unataka kutoa maji yake hapo ndani, labda ufanyie kile ambacho unafanyia, uweke kwa chakula, uweke kwa whatever, uweke kwa pudding na kadhalika. Kwa hivyo unahitaji tu maji ya ndimu. The more una squeeze ndimu, the more inatoa maji yake ambayo wahitaji. Ukisqueeze pole pole itatoa kidogo. Kwa hivyo ukisqueeze sana itatoa zaidi. Na hivyo hivyo basi katika maisha, wakati maisha yamekusqueeze sana, the best out of you comes out. The best out of you comes out. The potential that you have. Wakati mwingine inabidi tukue squeezed. Maana walifika mwisho kabisa and their best came out. They decided to do things together. You see, they are discussing. Hakuna mwenye alisema, unajua angekuwa tu mambo iko sawa, wangetengana, wangeachana. Unaona sasa hivi, niruhusu nitumie mfano huu ambao labda hautaridhisha wengine, lakini niruhusu tu maana una uzito fulani. Kwamba naangalia kwa sasa hivi rais wetu na deputy wake, unapata kwamba uhusiano kati yao si vile ulivyokuwa. Unakumbuka wakati ambapo walikuwa wanavalia shati na shati ya white wote, wanavaa tai inafanana. Yaani mpaka unafika mahali unatamani, ai, ningekuwa mmoja wao. You see, unatamani kwa sababu ya ule uhusiano walikuwa nao. Na kwa kuwa na huo uhusiano, number one, ule umoja uliwapa ushindi. Wakaweza kushinda, wakaweza in public hata mkiona hivi mnaona mnawapa ushindi hata kabla. Na kando na hayo, niruhusu tu natumia huo ni mfano tu natumia. Lakini kilichowaleta pamoja ndio uhusiano ukawa mzuri sana ni nini? Wakati walikuwa squeezed properly na story ya Hague. Story ya Hague ili of course walikuwa kulingana na Deputy President alisema kwamba walikuwa marafiki kuanzia kitambo. Lakini story ya Hague ilikuwa wamefika mahala ambapo ni mwisho, wamekuwa Squeezed. Na katika kule kuwa squeezed, maana urafiki wapo mbeleni hatujui, hatukuwa tunaujua, hata wako wanatangazia, lakini baada ya kuwa squeezed tulipata kusikia na tukajua na tukaelewa na tukawaona. Kwa hivyo squeezing at times unaweza squeeze ndoa yake inaweza kuwa squeezed, ndio uhusiano kati yako na mume wako, kati yako na mke wako ukapata kujitokeza zaidi, ukapata kugundua kumbe mke wangu ananipenda cha ukweli, kumbe mume wangu ananipenda cha, anaweza kanifilia. Nilikuwa nasikiza interview fulani, jamaa mmoja waliulizwa swali fulani na mwenye alikuwa na interview akisema kwamba nani kati yenu anaweza, kuna uwezekano tu akafanya kosa akashikwa akawekwa ndani kwa sel, na mke akakuwa wa kwanza kusema ni mume wangu. Na akauliza kwa nini basi ufikirie mume wako anaweza akawekwa seli kwa haraka? Akasema ni kwa sababu kuna wakati mtu alikuja akinichokoza wakati tulikuwa tumeoana tu, na mume wangu akamtandika ngumi kadhaa kwa kunidefend. Kwa hivyo hataki aone mtu akinisumbua. Kwa hivyo kwa kunidefend akachapa mtu. Kwa hivyo akasema anaweza kwa kunidefend akafanya kitu na akashikwa akawekwa ndani. Kwa hivyo you see, anamjua, lakini ni kwa sababu alisqueeziwa kidogo tu na akaachilia blow kwa mtu, na mke akajua, oh, mume wangu ananipenda kabisa tu kwa umbali huo, haizi acha chochote kinifanyikie. Kwa hivyo kuna wakati mwingine mnakuwa squeezed kidogo, ndio the best ambayo iko ndani mwako iweze kujitokeza. Kwa hivyo kama taifa kuna mambo ambayo tunapitia, corona sijui nini, kuna watu ambao makanisa yamefungwa. We used to take church for granted, lakini sasa hivi tumekuwa squeezed. Do you know, sasa hivi hata nikiangalia napata kwamba ile family fellowship imekuwa deeper than the way it was. Kwa sababu sasa hivi inabidi mnasoma Biblia kama familia, mnaomba pamoja. You see, kwa sababu ibada zile za kanisani hazipo. Kwa hivyo ule uhusiano wa kifamilia umeongezeka zaidi, na wengine ndiye imeworsen kwa sababu walikuwa wanategemea tu mchungaji wako tu. Kwa hivyo the best ama kile ambacho the real you ime come out, kwamba ulikuwa unaenda tu church kwa sababu ya kwenda. Kwa hivyo Mungu atusaidie, mpendwa msikilizaji, Mungu akusaidie kwamba licha ya yote ambayo unapitia, may the best out of you come out. May that best in you come out in Jesus name. Mungu akusaidie, anisaidie kwamba kile kizuri ambacho ameweka ndani mwetu, kile ambacho wengine wetu hata hutaki ku appreciate kukihusu, maana hatujai kitumia, kiko ndani mwetu na hakijulikani, Mungu akapate kukimarket ndani mwetu. Mungu akatutia nguvu kikapata kutokelezea na kikapata kuwa cha manufaa kwetu na kwa jamii zetu na kwa mwili wa Kristo kwa ujumla. Mungu akusaidie. At times we have to be squeezed ili kabisa tukapata kile kizuri kitoke ndani mwetu. Let that be our portion, that katika hii squeezing ambayo tunapitia, katika swala hili la corona, katika mambo ambayo tunapitia, ukosefu wa kifedha, masuala mengi tu, Mungu akapata kujidhihirisha wakati ambapo anatoa the best out of us. Iwe ni financial issues ambazo umekuwa nazo, may that breakthrough, the biggest breakthrough in your life, ikapate come out. Iwe ni issues kuhusiana na mambo relationship, may that breakthrough ikapate come out, kupata yule ambaye amekusudiwa kuwa mke wako. Iwe ni masuala ya kiafya, upate uponyaji, ushuhuda wa kipekee ambao utashuhudia miaka yote, utakuwa unafanya wengi kumrudia Kristo na kuokoka. Mungu akutendee jambo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwamba out of this, unajua ili dhahabu ijulikane ni dhahabu, lazima ikue lazima ipelekwe kwa moto. Nikisha stand moto, unajua hii ni dhahabu origi. Mungu atusaidie. Licha ya kupitia kwa moto ambao tutapitia, wale wana msiba, wale ni wagonjwa, wale wana issue za kindoa, wale wana issue za kifedha na kadhalika. May the best come out of you in this season. In Jesus name. Amen. Mungu akutende wema, usikate tamaa. In whatever area, usikate tamaa. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Tuongoze kwa yote, maana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Baba, enenda pamoja nasi kwa hali zote. Baba, nikitangaza kwamba Mfalme, tuongoze hata katika mwezi huu, kwamba Jehova, katika njia zetu zote Bwana, tutangulie. Baba, katika vita vyote tupiganie, maana ni wewe tu. Kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 30 ya mwezi huu ambao tumeuanza, Baba, tutatangaza kwamba Mfalme, enenda pamoja nasi, tutangulie katika vyote ambavyo tunavitenda, maana wewe ni Mungu mkuu uliye mwanzo tena mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Baba, nakemea maroho zote za vifo, maroho zote za talaka, maroho zote Baba za Kutenganisha, kutokuwa na umoja, maana maandiko yanasema kwamba where there is unity, God commands a blessing. Father, I decree and declare that in the month of June, that Lord, from date 1 to the 30th, God unaenenda pamoja nasi, na chochote kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa, wala ambao tumelikuwa tumenenewa maneno ya kinyume, laana, waganga wakatamka mambo na wachawi na wapiga ramli, kwamba Bwana tunakemea hayo yote, we cancel every negative word, kwamba Bwana hatutafutwa katika mwezi wa sita, bali ni promotion tutapata. Mungu nakushukuru kwamba hatutalazwa hospitali kwa sababu ya magonjwa, bali walio wagonjwa wanapona mwezi huu wa sita. Mungu, Kenya haitafungwa kila kona kwa sababu ya gonjwa hili la COVID-19, bali mfalme ni breakthrough tunaipata na watu kurejelea katika ibada na shughuli zetu kuendelea katika mwezi huu wa sita. Chochote kile ambacho adui alikuwa amesema na kupanga kinyume na taifa letu hakitafaulu. Baba, maandiko yanasema kwamba no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Ndiposa I decree and declare favor in the month of June. I decree and declare favor in the month of June. Wale ambao wamefutwa kazi katika miezi ya kwanza, Mungu huyo ambaye anasikiliza alikuwa amefutwa kazi, amesikia kata tamaa, Mungu natangaza favor yako juu yake kwamba Bwana, licha wengine kufutwa kazi, yeye ataajiriwa kazi. Mungu nakushukuru, maana wewe ni mwema, hakuna mwingine aliye kama wewe. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, maana ushatenda, hakuna mwingine aliye kama wewe. Taifa hili nalikabidhi kwako, nikiomba kwamba Bwana inaenda pamoja nasi. Natamka amani yako kwa maeneo kama vile Kibra, maeneo ambayo basi yanakumbwa na visa hivi. Twakushukuru kwa ajili ya maeneo kama vile Eastleigh, maeneo mengine Mombasa, Nairobi na maeneo mengine yote. Bwana kapate kutulinda katika kaunti zote. Bwana, natangaza kwamba visa hivi vya corona vinapungua katika mwezi huu na viishe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kushukuru, maana unatupa suluhisho, maana wewe ni zaidi ya suluhisho ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Asante Yesu, maana wewe ni mweza. Asante Baba kwa yote yule ambaye anasikiliza. Baba, namkabidhi kwako nikiomba kwamba Mungu mpiganie kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Labda uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwake Kristo, na kusihi hivi, ni wakati uweze kumkubali Kristo, ni wakati umrejelee Kristo. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, rudia ombi hili baada yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, naomba unisamehe, natubu dhambi zangu zote na makosa, nioshe kwa damu yako Yesu, nifanye kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, nifanye upya Bwana. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, maana naamini ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Asante maana naokoka nikiamini. Amen. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameokoka na kurudia asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana kapate kumuonekania, msimamishe imara katika wokovu na hatarudi nyuma tena. Bwana nakushukuru maana unamuongoza kwa ajili ya kuabudu kwa roho na kweli. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu akutende wema. Basi asante kwa kurudia ombi hilo. Mungu azidi kwa pamoja nawe na atakupigania kwa yote katika hali zote. Na kama umerudia ombi hili, feel free. Kwa wale ambao wanasikiliza redio, bila shaka unaweza kaweka niandikie tu SMS yako pale useme nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, nitakuwa vyema zaidi. Nambari ya SMS hapa studioni ikiwa ni 011 008 9270. Na wale ambao ni kwenye mtandao YouTube, unaweza pia andika tu ka comment hapo chini, sema nimeokoka leo, nimemkiri Kristo leo na najua Mungu atakutenda wema. Hiyo inatusaidia ndio kwa wakati wetu tuzidi kuombea. Kwa hivyo andika tu pale jina na useme nimeokoka leo, kwa kifupi tu hivyo, alafu tume na Mungu atakutenda wema. Shalom, I love you all. Na katika yote Mungu ni mkuu, usikate tamaa. Katika haya yote tunatoka pale tukiwa washindi na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Labda kwa wale ambao wameokoka pia kumbuka pale kwa YouTube unaweza subscribe, upate kuna himizo nyingi, maana sasa hivi watu waendi kwenye ibada. Enda tu pale kwenye YouTube ukitafuta Himizo Victor Mandala, subscribe pale, kuna himizo nyingi pale. Najua zitazidi kubariki popote pale ulipo na kujitia moyo. Kwa hivyo unatafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu ziko pale nyingi, na usikize na uweze kusubscribe for more. Mungu akutende wema. Shalom. I love you all. Amen.